Naam, tumesoma adhkari kabla alwudu ambao ni kusema nini? Adhikru qabla alwudu ni kusema nini? Bismillah. Sawa. Adhikru qabla alwudu ni kusema bismillah, na hizo ndo hadithi zake. Na ahlu sunna wal jamaa miongoni mwa sifa zao ambazo wanakhalifiana na watu wa bid'a ni kuwa na dalili katika mambo wanayoyafanya. Kwa hiyo hizo ndo dalili za at-tasmiya qabla alwudu. Adh-dhikru ba'da al-faraghi min alwudu, uradi baada ya kumaliza kutawadha. Uradi baada ya kumaliza kutawadha. Zimekuja riwaya tatu kuelezea adhkari za baada ya kutawadha, na katika riwaya hizo kuna faida. Miongoni mwa faida za kusoma adhkari hizi kupitia dalili ni kuweza kufahamu ni namna gani adhkari hiyo ilipatikana na vitu vingine ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevitaja katika ubora wa dhikri hiyo, kitu ambacho kama utaisoma hiyo adhkari bila ya kupata dalili yake utakuwa umepata nafsi ya dhikri peke yake. An Uqba ibn Amir, kutoka kwa Uqba ibn Amir. Hawa ni katika vijana wa kisahaba. Uqba ibn Amir ni katika watu wa Sufa kama vile Abu Huraira radhiallahu anhuma. An Uqba ibn Amir, kutoka kwa Uqba ibn Amir radhiallahu anhu qala, anasema amesema, kanat alaina, tulikuwa tuna sisi. Anazungumzia wale vijana ahlu sufa. Kanat alaina, tulikuwa tuna sisi riayatul ibili, zamu ya kuchunga ngamia. Tulikuwa tuna sisi zamu ya kuchunga ngamia, kwa maana walipewa kazi ya kuchunga ngamia kwa zaka. Walingamia wa Uislamu wale ambao wamekusanywa kwa ajili ya zaka na matumizi mengine, ni miliki ya Uislamu. Hawa vijana walipewa kazi ya kuwa wanawachunga, wanawapeleka machungoni na kuwarejesha. Sasa anasema fajaat naubati, ikaja zamu yangu, ikaja zamu yangu au nauba yangu. Yani walipewa zamu kwamba leo anakwenda fulani, kesho anakwenda fulani. Kwa hiyo Uqba anasema fajaat naubati, ikaja ile zamu yangu. Farawahtuha, nikawapeleka machungoni hao ngamia, biashiyin, wakati wa jioni, au nikatoka machungoni kwa hao ngamia biashiyin, wakati wa jioni. Al-ashiyi ni ule wakati kuanzia baada salati al-asri mpaka ghurubu ash-shams. Kwenye Qur'ani imekuja, si ndio? Bil-ashiyi wal-ibkar. Al-ashi ni ule muda baada al-asri ila ghurubi shams, ule muda wa katikati. Kwa hiyo farawahtuha, nikatoka machungoni ule kuwachunga wale ngamia, biashiyin, wakati wa jioni. Sasa wakati ninarudi kutoka katika hayo machungo, faadraktu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nikamdiriki mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Faadraktu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nikamdiriki mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qaiman, ni mwenye kusimama, yuhadithu nnasa, anawahadithia watu. Kwa maana kipindi yeye anaingia pale anamkuta mtume amesimama anawahadithia watu hadithi. Faadraktu min qawlihi, nikamdiriki kwenye kauli yake. Kipindi anaingia pale anamdiriki mtume anasema haya maneno, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yatawadhau, anatawadha, fayuhsinu Wudhuahu, akaufanya vizuri udhu wake, kwa maana akatawadha vizuri kabisa kwa kuchunga zile taratibu za udhu. Ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yatawadhau, anatawadha, fayuhsinu wudhuahu, akafanya vizuri udhu wake, kisha baada ya hapo thumma yaqumu, kisha akasimama, fayusalli rak'atayn, akasali raka mbili. Na hii ni dalili ya sunna rak'ataini baada alwudu. Fayuhsinu wudu'ahu, akafanya vizuri udhu wake, akaufanya vizuri udhu wake. Thumma yaqumu, kisha akasimama, fayusalli rak'ataini, akasali raka mbili. Muqbilun alayhima, ni mwenye kuelekea kwenye hizo raka mbili. Hizo raka mbili hizo anazoziswali, muqbilun ni mwenye kuelekea, alayhima, kwenye hizo raka mbili, biqalbihi, kwa moyo wake, wa wajhihi, na uso wake. Hili si jambo jepesi, si jambo jepesi kabisa, kwamba ukaswali wewe raka mbili moyo wako ukawa ni mwenye kuelekea kwenye hizo raka mbili na uso wako, kwa maana una khushuu, umetulizana. Si kwamba ulipopiga takbira tu ukaanza kufikiria kuuza, ndio? Kuna mtu anapiga takbira anaanza kuchumbia, anaoa, anazaa watoto, mpaka akifika kwenye tahiyatu ashapata wajukuu na ameshazeeka. Kwa akitoa salamu tayari ashakufa. Kwa hiyo hata ukimuuliza rakaa ya kwanza ulisoma nini pia hakumbuki. Kama vile hapa kuna baadhi ya watu tumeswali alfajiri, ukimuuliza imam alisoma nini rakaa ya kwanza, imam alichokisoma rakaa ya kwanza ndicho alichokisoma rakaa ya pili. Sawa, zile aya alizosoma katika rakaa ya kwanza zilikuwa ni ndefu, afa akazirudia zile zile aya kwa ufupi rakaa ngapi? Ya pili. Kuna watu hawajui hilo. Sikwambii kumuuliza kwamba alisoma sura gani, hilo ni jambo lingine sasa kubwa zaidi. Ina maana ya kwamba katika miongoni mwa vitu ambavyo Ibilisi anapambana kadiri atakavyoweza, kwamba ukiingia ndani ya swala lazima kuletea fikra ambazo hukuwa nazo kabla ya swala. Utakumbuka madeni, utakumbuka wachumba zako hapo, utakumbuka bibi zako waliokufa, utakumbuka marafiki zako walioachana nao shule, utakumbuka michezo ya zamani, utakumbuka vitu vya kipuuzi vingi. Na ukimaliza kuswali tu vyote vinapotea, havipo hata kimoja hakipo, unaingia na mambo yako mengine. Sasa suala la mtu kuswali moyo wake ukawa umetulizana ni mazoezi, yaani lazima ufanye mazoezi ya kimoyo, na huenda ukatumia hata miaka 20 bado hujapata hivyo. Huenda ndani ya swala ukafanikiwa kukaa raka ya kwanza au sehemu katika raka ndio ukawa moyo wako umetulizana ndani ya swala. Baada ya hapo moyo unaondoka. Na kadri unavyoshughulika ndani ya swala ndivyo malipo ya swala yanavyozidi kupungua, malipo yanakuwa ni madogo. Sasa mtu atakayeswali baada ya kutawadha na moyo wake umwelekea Allah na uso wake umeelekea kwa Allah, zawadi atakayopewa illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa itamwajibikia yeye pepo. Wajabat lahu aljanna, itamwajibikia yeye pepo, lazima aingie peponi. Sasa haya maneno ndio ambayo Uqba alipoingia msikitini au alipoingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amemkuta akisema haya maneno. Faqala qultu, faqultu, nikasema ma ajwada hadhihi, uzuri ulioje wa maneno haya. Yani akafurahi sana. Ma ajwada hadhihi, uzuri ulioje wa maneno haya. Yani kwa maana kumbe ukifanya haya mambo tu ukatawadha wewe ukamwelekea Allah ukaswali raka mbili, unawajibikia wewe kupata pepo. Ni uzuri ulioje wa maneno haya. Sasa kipindi yeye anashangaa yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha qailun baina yadayya ghafla, Msemaji aliyoko mbele yangu. Fa idha qailun ghafla, msemaji aliyoko mbele yangu, yaqulu, anasema, kwa maana yeye ameingia, yuko kwa nyuma, mbele yake akasema yale maneno, ma ajwada hadhihi, mbele yake kuna mtu akamsikia akamwambia hivi, allati qablaha ajwadu, yale ambayo kabla ya haya ni mazuri zaidi kuliko haya, yani yale ambayo wewe umeyakosa mtume kayasema ni mazuri zaidi kuliko haya ambayo wewe umeyadiriki ukayasikia. Fanadhartu, nikamwangalia huyo msemaji ni nani. Fa idha Umar, ghafla, kumbe ni Umar radhiallahu anhu. Qala Umar, akasema, inni qad ra'aytuka, hakika mimi nimekuona wewe, jiita anifa, umekuja hivi karibuni, umechelewa wewe. Inni qad ra'aytuka, hakika mimi nimekuona wewe, jiita anifa, umekuja hivi karibuni, wewe umechelewa. Yale maneno aliyosema mtume kabla ya hapo ni mazuri zaidi. Akamwambia, qala, amesema, ma minkum, hakuna yoyote miongoni mwenu, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi, yatawadau, atatawadha, fayablugha, fayublighu au fayusbighu, yote ina maana moja, akaeneza alwudhu'a udhu. Ma minkum, hakuna yoyote, min ahadin, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote miongoni mwenu, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote miongoni mwenu, yatawadau, anatawadha, fayublighu au fayusbighu alwudhu'a, akaeneza udhu. Yublighu fayusbighu ina maana moja, fayusbighu alwudhu'a, akaeneza udhu. Thumma yaqul, kisha akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Akasema haya maneno peke yake, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Katika riwaya nyingine imekuja ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Ukisema haya maneno peke yake, illa futihat lahu abwabu aljannati thamaniya, isipokuwa itafunguliwa kwake yeye milango ya pepo nane. Illa, isipokuwa, futihat lahu, itafunguliwa kwake yeye abwabu aljannati thamaniya, milango nane ya pepo. Yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia katika mlango wote anaotaka, ataingia katika mlango wote anaotaka. Ndio zawadi yake hiyo. Kwa adhikru baada alwudu ina fadhila kubwa sana. Miongoni mwa fadhila zake ni kufunguliwa milango ya pepo, lakini hili ni kwa yule ambaye aliyetawadha akafanya vizuri udhu wake, kisha akaswali rakaa mbili. Hizo rakaa mbili muqbilun alayhima biqalbihi wa wajhihi, zawadi yake ni hiyo. Tumeelewana? Kwa hiyo hii riwaya ya kwanza inatuthibitishia uradi katika uradi wa udhu ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu ba'da alwudu.